Tunaanza neno la siku ya leo. Kwa majina naitwa Paul Kasemuka. Huwa anaongea kusema ya kwamba mimi ni baba wa watoto wengi. Nilisimama hapa kuwa mzee, lakini leo nasimama na jina ya kichungaji. So Mungu apewe sifa. Wasomaji wazuri, utusomee kitabu cha Mathayo 15 mstari wake wa 19. Kitabu cha Mathayo 15 mstari wake wa 19.
Nasoma Biblia Mathayo 15 mstari wa 19, Biblia inasema,
Inasema nini baba?
kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Kwa maana natamani unisikie vizuri. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano.
uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, Na matukano.
Amen.
Amen. Tukale chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Kwa maana moyoni hutoka mambo yaliyo machafu, ambaye ni uuaji, uzinzi, uasherati, uongo, matusi. Yote yanatoka wapi? Moyoni. Biblia inasema ya kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Usipolinda moyo wako kuliko vyote, niseme ya kwamba kuona mbingu itakuwa vigumu katika maisha yako. Somo yetu ya siku ya leo tuko nazungumzia kuhusu mawazo. Ambia jirani yako mawazo. Tuko nazungumzia kuhusu mawazo. Nataka nipanue kabisa jinsi Mungu atatujalia neema uelewe ya kwamba mawazo yako inapiganishwa kuliko kitu chochote. Mawazo yako iko katika vita vikali sana kuliko kitu chochote. Kwa sababu gani mawazo yako iko na vita kuliko kitu chochote? Kwa sababu Mungu juu ya kufanya kitu katika hili dunia huwa anatia jambo katika wazo la mtu. Haleluya. Unaweza kuwa huko kwa kitanda, wazo fulani yanacho. Nilikuwa nafikiria tujenge kanisa hii ambao ni wazo inakuja, haijakuwa maono, ni wazo. Lakini hiyo wazo, chemchemu ya hiyo wazo haitokane na wewe. Mungu anaipitia mawazo yako ili atimize jambo fulani machoni kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mungu ni roho, shetani ni roho, lakini mwanadamu ana uwezo wa kuingia katika kiroho na anaishi katika mwili. Sasa juu Mungu atimize jambo fulani, lazima atumie huyu mtu ambaye huwa anaingia kiroho na eko katika mwili, watu waone mapenzi ya Mungu. Shetani naye njoo atumie jambo, lazima atumie huyu mtu ambaye ana uwezo wa kuingia kiroho na kuingia kimwili ili atimize jambo. Tuko pamoja? Sasa unajikuta ya kwamba mwanadamu anakuwa kiwanja, anakuwa nafsi yako inakuwa kiwanja ya vita bayana ya hii ufalme mbili. Kila mtu anataka apanue ufalme wake kukupitia wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Acha nirudie kidogo. Tukizungumzia kuhusu mawazo, mawazo ni nini? Tafsiri yangu hapa inaniambia hivi: mawazo ni hisia zilizo kwenye nafsi ya mtu, zinafanya akifikiria na kuchukua maamuzi. Yaani ni hisia iliyo katika nafsi yako inakufanya kufikiria na kuchukua maamuzi. Tuko pamoja? Eske tuko nasikilizana? Mawazo, kila kitu ambayo ulitendacho ama kila kitu ambaye ukisimama ufanye, kitu chochote ambayo utafanya leo ama kesho, kilianzia wapi? Kinaanzia kwa mawazo yako. Jana ulikuwa una plan, ulilala, kesho utaenda kanisani, tavaa nguo gani? Inaanzia kwa mawazo. Unisikie vizuri. Mawazo huzaa maneno. Kama bado ni mawazo, hii mawazo inazaa maneno. Halo? Maneno huzaa matendo. Kunapokuwa maneno, lazima kufuatiliwe na matendo. Mawazo huzaa maneno. Ukiwaza jambo utaliongea. Ukiliongea lazima upite kwa hatua ya kufanya nini? Ya kutenda hilo jambo uliongea. Haleluya. Matendo huzaa mazoea. Ukiweka jambo katika tendo, hiyo kitu inaanza kuzaa mazoea. Unaanza kuizoea taratibu, unaanza kuifanya nini? Kuizoea. Sasa mazoea huzaa nini? Mazoea huzaa tabia. Banakuita huyo ni tabia yake kwa sababu unaizoea. Unifuate vizuri. Tabia huzaa hatima ya mtu. Tabia huzaa destiny ya mtu. Tabia huzaa hatima ya mtu. Ndio kwa maana mawazo yako ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu kutoka kwa mawazo ndipo kunakuwa destiny ya maisha yako. Yaani mawazo yako ikiwa ya chini, na wewe utabakia mtu wa chini. Mawazo yako ikiwa mtu wa kufikiria mambo makubwa, hakika utakuwa wa mtu mkubwa zaidi. Huo wengine wanaita ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo. Sasa shetani anajua kwamba hatima ya mtu iko kwenye mawazo. Lengo la shetani ni kuja avuruge hatima yako. Ili hatima yako aivuruge, kitu cha kwanza napasa kwanza nako ni kwanza kuvuruga mawazo yako. Akiresiri kushika mawazo yako, hatima yako anaichanganya. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 29:11 inasema Mungu anatuwazia mema. Ama tusome kwanza kidogo. Haraka kidogo baba, tukomboe muda. Mwinjilisti mwenye na anapata asome, asimame usome kwa haraka tu. Yeremia 29:11.
Maana najua mawazo ninayowawazia ninyi,
Mungu mawazo anayekuwazia wewe,
asema Bwana,
asema Bwana,
ni mawazo ya amani, wala
Sikia, Mungu anakuwazia mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya.
Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anapokuwazia mawazo mazuri, shetani naye anakuwazia mawazo mabaya, mawazo ya uharibifu. Ukisikia hii verse, mwisho Mungu anamalizia na destiny ya mwanadamu ama hatima yako. Shetani naye anakuwazia hatima yako we ya uharibifu. Sasa nafsi yako inakuwa kiwanja cha mapambano, nafsi yako inakuwa kiwanja cha vita bayana ya hizi falme mbili. Acha nifungue parenthesi kidogo. Angalisho sana na mawazo yako, angalisho sana na mawazo yako. Wakamwambia Yeremia hivi, uyatafakari haya maneno usiku na mchana, maneno haya yasiondoke kwenye kinywa chako. Kwa nini Biblia ilisema hivi? Kwa sababu ukiyatafakari maneno ya Mungu usiku na mchana, mawazo yako itakuwa kufikiria mambo ya mbinguni. Haleluya! Kama wahubiri wanakuhimiza usome neno sana, kwa sababu gani? Mwanadamu yuko na mawazo mengi mabaya, lakini unaposoma neno, hiyo fikira zako, mawazo yako iko naenda kutakaswa na neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema neno utakasa. Neno inapokutakasa, mawazo yako inaanza kubadilika, mawazo yako inaanza kubadilika, inaanza kutoa kwenye destiny ya uharibifu na kukuingiza kwenye destiny ya mema ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo chote kinaanzia mawazo, lakini we mawazo unawazia jirani yako ni mawazo gani? Mawazo uko nayo saa hizi hapa ni mawazo gani? Saa hii tuko mkanisa, tunasikia neno la Mungu, tunacheza, tunahubiri, lakini kuna mtu ako na mawazo ya kuwekea jirani yake sumu. Tuko hapa, tuko na mchezea Mungu, lakini mawazo yako iko ende uchonganishe kwa jirani. Mawazo yako wakati unaingia sasa katika moyo wako, mawazo mabaya uja, kuna kuwaka tu wazo ingine. Hata ukitafuta kufanya jambo, unasikia kio wazo inakuwa ya upole sana, inakwambia lakini sungemsamehe tu hapa kadogo tu, sungemsamehe tu hapa. Hapana, atanizoea, atanyonea. Hapana, ataniona kama mimi ni mshamba. Walio ndani ya Kristo ni washamba. Ndio maana Yesu hakuzaliwa town, alizaliwa wapi? Kwenye village. Lakini washamba wana akili ya kumiliki. Walio ndani ya town, washamba wana uwezo, wana mamlaka tofauti na hiyo ya town. Kama hujakubali kuonewa, kama hujakubali kutusiwa, kama hujakubali kutukaniwa, kama hujakubali kusemewa uongo, ujue ya kwamba kuna mahali hujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye uwanja ya mapambano, kila mtu anataka apanue ufalme wake. Mawazo mabaya inapokujia, unasimama unaanza kuongea uongo, ujua kwamba uko unapanua ufalme wa nani? Wa baba yako ambaye ni nani? Ni Shetani.
Lakini wazo ikikujia, mbona kwa madhabahu hakuna meza ingine hapo? Nikiweka meza ingine hapa, unasikia wazo inakuja ya kupanua ufalme wa baba yako.
Oh, Yesu ni wabie.
Sasa Mungu wetu huwa kila siku anapambana ndani yetu ili kuhakikisha kwamba mawazo yake mema ikuwe juu ya hiyo mawazo ya nini? Ya mbovu.
Tusome verse ya mwisho. Sitakuwa mrefu leo. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili soma 10. Anza 3 hadi 5.
Tunasoma Wakorinto wa pili sura yake ya 10 mstari wa 3 hadi 5.
Biblia inasema nini?
Biblia inasema, maana ingawa tunaenda
Inasema nini? Pole pole.
Maana ingawa tunaenda katika mwili,
katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili,
Maana silaha za vita vyetu
Maana silaha za vita vyetu
si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
si za mwili, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kila ngome yote ya uasi yanguke katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Twende wapo.
Tukiangusha mawazo
Tukiangusha mawazo
na kila kitu kilichoinuka
na kila kitu kilichoinuka,
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
Haleluya.
kila
Twende baba, twende.
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo Yesu.
Na kukiteka nyara kila fikra Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Shetani kitu anafanya akikuteka nyara ya fikra zako,
unakuwa pio. Haleluya.
Akiteka fikra ya mawazo yako, unakuwa pio wake, unakuwa jouet toy
ya kuchezea.
Shetani anakuletea mawazo pia. Alipoingia katika bustani ya Edeni, alimletea hawa mawazo.
Unaona aje Mungu alisemaka nini?
Ajuwake Shetani ajuwake, wewe ndio unampatia nafasi.
Mungu alisema nini? Alisema tukikula tutakufa, lakini yeye anakupa wazo, ukikula utakufa. Unapanga kuzini kwa mfano, kisha unasema shetani anakuletea wazo, mbona mtu fulani aliangukaka na leo ni archbishop? Mbona mtu fulani aliangukaka na leo ni protocol?
Mbona mtu fulani aliangukaka na leo ni mchungaji? Shetani anakuletea wazo, na hiyo wazo anakuencourage ufanye hiyo kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka unasema na ni kweli, unaanza matendo. Unaanza matendo. Matendo pole pole.
Yote inaanza kwa mazoea. Ndio maana Biblia inakataa sana muzaa. Biblia inapinga muzaa.
Kama wewe Mkristo, uanze kuwa na kiasi cha muzaa. Halo. Muzaa, muzaa, mchezo mchezo.
Kupitia muzaa
utafungua mlango wa shetani kirahisi sana. Amen. Tuko pamoja.
Biblia inasema Baba anapambana. Tuhakikishe ya kwamba hiyo fikra zetu zisitekwe nyara na shetani, kwa sababu fikra zako zikitekwa nyara na shetani, mapenzi ya Mungu, mawazo ya Mungu
haitatimilika katika maisha yako. Yaani hapo kunakuwa sasa mawazo ya nani? Mawazo ya shetani yanaanza kufanya kazi katika maisha yako.
Kitambo ulikuwa ukiongea uongo unasikia roho inajutia, lakini kwa sababu shetani anateka nyara mafikira yako, kuongea uongo kwako unaona ni kawaida
na ujutie, unasikia roho iko pose na uliongea bongo. Uko sababu ya watu wengi kukorogana, na uko pale uko na amani. Watu wanapigana,
wewe unasikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye batakupanga jina, baadaye batakupanga jina. Ni tabia yake huyo, ni tabia yake huyo. Kupitia hiyo tabia inaharibu destiny yako. Mawazo ya Mungu kwetu ni kwamba usiku na mchana tumtafakari yeye na upendo wake ili tufikie matakwa yake katika maisha yetu.
Mawazo ya Mungu kwetu ili kila mmoja asipotee aliyemwamini, bali awe na uzima wa milele.
Siende sana, namalizia hapa. Ingia katika moyo wako. Biblia Mathayo tulisoma ya kwamba ndani ya moyo wa mtu ndimo mtokacho mawazo yote mabaya. Mawazo gani uko nayo sahihi? Ni mawazo ya kiburi, mawazo ya kwenda kusharata, mawazo ya kudanganya, ni mawazo ya kuchonganisha.
Ni mawazo gani ulio nayo kwa muda huu? Ndiyo mimi nakutazama. Mungu anaficha mawazo ambayo iko ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako.
Ni vigumu niitambue unless nipate kaneema kidogo. Lakini ni mawazo gani ulio nayo?
Kama kuwa kuwekea mwingine sumu, gairi yale mawazo, rudia kwa Mungu, atakupa njia.
Usifanye usharati kwa ajili uishi. Ukifanya usharati utakufa, hautaishi. Haleluya.
Usidanganye kwa ajili upate. Ukidanganya utakosa vyote. Usiinue kiburi kwa sababu wakuheshimie. Ukiinua kiburi watakudharau.
Mungu ana mawazo mazuri juu ya maisha yako siku ya leo. Mungu anakuwazia mema siku ya leo. Mungu anataka atawale moyo wako siku ya leo.
Mungu anataka apate nafasi ya akili yako siku ya leo. Mungu anataka umtafakari yeye siku ya leo.
Nataka tuombe na wewe uliyekuwa na mawazo mabaya. Mungu anasema na wewe siku ya leo. Nataka niombe na wewe. Nataka umwambie Baba, nimesikia ukisema na nafsi yangu. Nilikuwa nimepangilia 1 2 3. Sasa hivi Bwana, naomba unishike mkono. Naomba uniwezeshe.
Naomba unisaidie kutoka katika haya mawazo mabaya. Unisaidie moyo wangu ubadilike. Unisaidie moyo wangu uangazwe na upendo wako.
Natamani waimbaji nisaidie kwa uimbaji moyo, nasema inua moyo wangu ili mimi nizungumuze nawe. Mkomboe muda, mkomboe muda. Nataka tuombe pamoja bien-aimé. Nataka uchunguze moyo wako.
Nataka uchunguze nafsi yako.
Yes.
Nataka ujichunguze mwenyewe.
Mawazo ni mengi. Mawazo ya upotofu, mawazo ya uharibifu,
Yes.
mawazo ambayo hailete uzima, mawazo ambaye itakupeleka kwenye mauti.
Yes.
Mungu ainue moyo wako ili upate kuzungumza naye.
Inua
Imba uimbaji ukitafakari.
Asante Bwana wa majeshi. Asante Yesu Kristo. Inua Baba moyo wangu Yesu.
Imba kwa moyo.
Baba, inua moyo wangu Baba.
Inua Jehova. Inua mioyo yetu Baba. Inua Yesu Kristo. Moyo wangu Jehova. Inua Baba. Baba, inua mioyo. Inua Jehova.
Mungu wa ajabu ni wewe Yesu. Mungu wa neema. Inua Yesu. Chunguza moyo wako.
Inamisha kichwa chako bien-aimé. Angalau anze kuongea na Bwana. Angalau anze kuongea na Mungu wako. Angalau muoneshe Mungu jambo moja. Angalau mwambie Baba, badilisha mawazo yangu. Tawala mawazo yangu. Tawala mawazo yangu Baba.
Moyo wangu. Oh Yesu.
Mwambie Baba, tawala mawazo yangu. Mwambie Baba, tawala moyo wangu Baba.
Mwambie Baba, tawala moyo wangu. Oh, shida ni nyingi. Oh Yesu Kristo. Mungu wa ajabu ni wewe Bwana.